Hi everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Ramadan Mubarak everyone. So leo nimewaletea recipe ya fish cutlets. Unaweza kutengeneza cutlets zako kutoka kwenye samaki au kuku au nyama ya kawaida, lakini for now nitaonyesha na samaki. Kama unataka kuona hii recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu, so please click the link down in the description box. So kwa leo huhitaji vitu vingi, unahitaji vitu kama hivi: viazi, unaweza kutumia viazi vyeupe au vyekundu. Spices, unahitaji pilipili ya unga, garam masala, chumvi, tangawizi na vitunguu swaumu. Maji ya ndimu, ni vizuri utumie kidogo maji mengi kama unataka katlesi zako zichapuke. Without that zitakuwa zinachapuka. Na tuna, lakini ukinunua kama ya kopo, tafuta tuna ya steak, ndio inakuwa nyingi kwenye kopo, lakini ukichukua tuna yote kama chunky inakuwa sio nyingi. Okay, mayai tutatumia kwa kukaanga. So now kosha vizuri viazi vyako, alafu tia kwenye sufuria, weka maji, alafu funga vizuri, acha chemke mpaka ziive. While tunasubiri ziive, saizi tutatengeneza tuna yetu. Weka kwenye sufuria yako, alafu tia lemon juice kama hivyo naona nimesema tia kidogo nyingi kama unataka katlesi zako zichapuke, alafu tia ginger and garlic na spices zote. Changanya vizuri. Ukichanganya uko happy, chukua mfuniko, funika, kwa sababu nataka ginger na garlic na spices zote ziive. Kama viazi vyako viko tayari, toa maganda yote kama hivyo naona kwenye screen. Baada ya hapo, ukimaliza anza kumash them up kama hivyo, vipige vizuri mpaka zote ziwe soft. Ukiwa tayari, basi weka tuna yako, alafu changanya vizuri. Ukimaliza anza kutengeneza shape. So unahitaji this much kama hivyo umeona, alafu tengeneza vizuri mpaka potato zako zote ziishe, alafu kila kitu kitaonekana kama hivi. So now chukua frying pan, weka mafuta kwenye stove, alafu piga vizuri mayai yako. Mafuta yakiiva, anza kuchoma katlesi zako. So now chukua katlesi one by one, tia kwenye mayai, alafu anza kukaanga. Usiweke nyingi sana, otherwise ukiweka katlesi nyingi kwenye mafuta zitaanza kukatika katika, alafu mafuta yakiwa kama yaiva zitakatika vile vile. So weka kidogo kidogo mpaka umalize kukaanga zote. Ukiwa happy na color yako, basi anza kutoa, weka kwenye kitchen paper. Hiyo kitchen towel itakusaidia kukunya mafuta yote kama ni mengi. That's it, tumemaliza guys. Mmeona sio ngumu kutengeneza katlesi, very simple. So ukihitaji full recipe, please click link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua kwenye ukurasa wangu, utapata kuona kila kitu. Kama utakosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi, then please feel free to follow me mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. If you have any question, please feel free kuandika kwenye comment section. Niko na hiyo comment yako, I'll get back to you as soon as possible. Na kama unataka kuona chakula chochote kutoka kwangu, then please feel free kuandika tena kwenye comment section. Once again, many thanks, na usisahau kushare hii video popote kama Facebook, WhatsApp, Twitter, popote tu ni sawa. I'll see my next video. Thank you. Bye.